Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
I'll never wear yellow. Not in UDA. Hiyo ni matope, hiyo ni shida.
Mama Mbugua ni mama mboga mmoja wa wale waliachiliwa na serikali.
Na tumesema hatuna shida.
Mchecheto,
Hallelujah.
Huyo ni Gathoni Wamuchomba, mwinjilisti siku hizi.
Hallelujah.
Rais, wamsikia Gathoni Wamuchomba?
Ule mtu wa katikati alikuweko, ule Mlulu alikuweko, si mimi ndio nilisimama na yeye ama namna gani?
Anasema iko makosa.
Kuna makosa tumefanya hapo, iko makosa tumefanya, na tumesema hatuna shida.
Na tunaye Alfred Keter kule, yeye ashikilia namba gani katika upinzani dhidi yako?
You stood on a platform of bottom up, kusaidia wale wanyonge, alafu waende juu. Lakini sasa hizi mmesahau.
Ehe, na kuna Natembeya anatembea na Wetangula kule Trans Nzoia. Utaweza?
We must work with everybody.
Sasa tunapeleka mtu mmoja huko, watu wawili wanakula kwa niaba ya jamii, watu wengine wote wamekuwa kwa uchochole. Sisi tumesema hii maneno lazima ibadilike.
Ndizo siasa ambazo bila shaka zimesheheni nchini katika kipindi cha juma moja au mawili hivi yaliyopita. Watu kama kina Kimani Ngunjiri walikuwa UDA, lakini anasema ati hiyo rangi.
I'm not in UDA myself. I'll never wear yellow.
Ala, kwani yele kuna nini bwana? Wewe waacha michezo.
Not in UDA. Hiyo ni matope, hiyo ni shida ambayo iko mbele yetu.
Ati huyu ni Kimani Ngunjiri.
Not in UDA. Hiyo ni matope, hiyo ni shida ambayo iko mbele yetu.
Ni kwa nini UDA imekukera hivi Kimani?
They are appointing people, they are giving people position. Where am I? I was almost dying fighting for the UDA.
Ah, wamekuacha nje. Rais Kimani wa Ngunjiri. Hey, ala Kimani. Ati ulikuwa unasema?
They are appointing people, they are giving people position. Where am I? I was almost dying fighting for the UDA.
Rais, vipi Kimani umemwacha hivyo na
Ule mtu wa katikati alikuweko, ule Mlulu alikuweko, si mimi ndio nilisimama na yeye ama namna gani?
Vile ulikuwa unasema tulisimama na Uhuru, hata Kimani anasema hapa alisimama na wewe. Lakini mnofu hati umeenda kwingine. Ile Gathoni Wamuchomba anasema akiongea anaambiwa sijui nini.
Nikiongea naambiwa mimi ni mama menyemenye.
Hizi ni menyemenya haki. Kwani nyinyi mbona hivi hamtaki rais wetu?
Mama Mbugua ni mama mboga mmoja wa wale waliachiliwa na serikali na hakuna mtu anawatetea.
Oh Yesu.
Hallelujah.
Rais.
Safari hii nitasimama na mama mboga na mtu wa mkokoteni na Mkenya wa chini, hata na wao tuwainue waweze kuishi kama Wakenya wengine.
Na kina Alfred Keter huku.
You stood on a platform of bottom up, kusaidia wale wanyonge, alafu waende juu. Lakini sasa hizi mmesahau.
Aha, mambo yameimarika bwana. Hata si wamesema hii mfumuko wa bei za bidhaa umerudi chini. Wewe huoni hii Keter?
There are many people who are languishing in poverty. The school fees has been increased. The cost of living is on another level. And you spoke on the same basis.
Rais, naona hawa vijana hii iko shida.
Mlisema yule rais ambaye alitoka hakuwa anajua kuongoza, hata mimi nikakubali. Lakini nyinyi you have made it worse than Uhuru Kenyatta.
Na tumesema hatuna shida na wale wengine kujipanga, hiyo ni haki yao wajipange.
Ambia hawa vijana, hata huku Natembeya kule Western anasema natembea tu na Weta. Haki ya Mungu, natembea.
Jamii mbili imegonga miaka 69 kama rais wa Kenya, si ndio?
Shida yako na Weta nini?
Sasa tunapeleka mtu mmoja huko, watu wawili wanakula kwa niaba ya jamii, watu wengine wote wamekuwa kwa uchochole.
Ai, Weta, unasikia mambo?
Hata kama ningekuwa mjinga kiasi gani, I've learned something to be there that long.
Natembeya anasema miaka 5 ikiisha atakuwa amekutembeza kutoka Western. Hii inawezekana kweli?
If we were good for our brother Raila in 2013, 2017, we were equally good for our brother William Ruto in 2022.
Na Kenya hii, wacha niwaambie wale Waluhya mko hapa, mko namba 2 katika population ya Kenya. Lakini hatujawahi kuwa hata na kiti ya AP commander peke yake.
Natembeya anasema msaidie hii watu yake, Yote 9, 10.
I'm not in UDA myself. I'll never wear yellow.
Kuna makosa tumefanya hapo, iko makosa tumefanya, na tumesema hatuna shida.
You stood on a platform of bottom up, kusaidia wale wanyonge, alafu waende juu.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.